Naitwa Ben Mushiri, kwa jina ya watu wamenizoea mimi naitwa Genge Ben. Mi ni chairman wa hii kikundi inaitwa Bondeni Community Empowerment Program. Leo ni mwaka yetu ya 7, tumekuja hapa tena na vijana, tumekuja mambo na rite of passage. Leo kwa hii mwaka tuko na vijana 350 na imetoka na hii Nakuru Town East constituency, na pia Bahati tuko na kiasi, tuko na Nakuru West pia kiasi. Tuko na age kutokea 13 years to 21 years ya hii mwaka. Nashukuru tuko na idadi na wazazi pia wametuaminia hii mwaka, wametuletea zaidi. Hii shughuli tulianza 2018 na tulianza na watoto 153. Kwa kila mwaka tumekuwa tukienda tukigrow. That is mean to kumaanisha wazazi na pia mashirika mbalimbali na waheshimiwa kupitia governor, kupitia Gikaria, kupitia MCAs, kupitia hao wote wamekuwa na imani na sisi na wanatuaminia. Ndio maana kila mwaka hii tuna grow, na tukisema idadi, Mungu naye ako na sisi, anatufikishia na pia anatupitishia. Hii mwaka ndarudishia shukrani sana gavana wetu na Sam Mburu. Tuliwakuta na bila protocol mingi, na tukawaambia tunaitegemea watoto 350 na bajeti yetu, na wakatuambia hii hata haina shida na tuendelee na mpangilio. Leo ukiona hapa hivi leo wazazi wametuachia vijana hapa, tuko na wao hapa tayari. Gavana wetu ashatuachia chakula hapa ya siku zote, so hakuna siku sisi tutapiga tena simu kusema tumelack. Tulifanya budget mzuri na ni mingi kupita kiasi, na tumeletewa yote hapa in bulk. So hakuna tabu hapa na chakula. Madaktari ni wako in place, wanaanza kazi yao saa hizi. Tuanzie hapa leo na tunategemea watakuwa wamemaliza by usiku. Watoto tumetengenezea hapa darasa. Tuko na hall na tuko na darasa 6, ambapo hii mwaka pia imekuwa unique. Bwana Gikaria alikuja akatupakia madarasa rangi, ametutengenezea choo. Sasa hivi vijana wetu pia choo zetu tumeweka mpaka tiles, tumeweka shower. Maji iko mingi, tumeongezewa maji na Nawasco kupitia Geoffrey Kamau, the PA to the first gentleman. Na pia hii mwaka pia imekuwa unique. Hii mwaka tulikuwa tumezoea kubeba mattress, tumezoea kubeba ndoo, sahani, vijiko, vikombe. Hii mwaka imekuwa tofauti. Mheshimiwa Fadhili Msuri alisema hii mwaka tusibebe ndoo, sahani, vikombe na sahani na masafuria tusikodishe. Ametununulia hizo. Naye Madam Governor naye akasema leo pia wazazi wasibebe mattress. Tuliletewa mattress hapa na county government ambayo watoto watakuwa wanalalia tena mpya, si ati zimetolewa mahali pengine, mpya. Na tunashukuru sana. Na wazazi pia hii mwaka pia wamefurahia. Hata wazazi naangalia pia kwa compound still bado hawataki kuenda, wana feel kama wana need pia kukaa hapa. Unaona mazingira iko sawa kabisa. Yeah. Assurance yangu ya watoto, tunaomba Mungu watafanyiwa, watapitia hii rite of passage vizuri, tutawatunza na nataka wakuwe na nidhamu. Tuko na mashirika mbalimbali pia ambapo sitataja zingine kwa jina, ambapo watakuwa wanakuja hapa, tuko na timetable, watakuwa wanafunza watoto kupitia pia ofisi ya NACADA. Tuko na hapo hivyo, tuko na some churches around wenye ambao watakuwa wanafanya hapa sessions mingi za nidhamu na kujua mambo na drug abuse na nini vitu kama hizo. Shughuli hii itaanza leo date 12 mpaka date 28, those in 16 good days. Tutakuwa na graduation kubwa sana hapa hivi date 28, ambapo governor mwenyewe atakuweko hapa akigrace that the occasion, na ametuambia atatuletea pia waheshimiwa wengine na wageni wengine, ambapo hii mradi tunategemea iende igrow. Leo pia tumefeel vibaya, tumerudisha watoto wengine kwa sababu tumekosa pia nafasi ya madarasa na tumekosa pia enough mattresses na that capacity. But tunaweza taka sisi tuko na volunteers wengi, tunaweza taka pia kesho, kwa mwaka ingine kesho, kesho kutwa tuendelee tukigrow. Nategemea next year tunaweza kuwa tumegrow vizuri tupate watu zaidi ya 500. Tunaweza taka hivyo, na najua governor na waheshimiwa kina Gikaria, kina Fadhili, kina Sakwa, tutashikana mkono muna, tutashikana mkono vizuri na tutaendelea. Na pia deputy governor, deputy speaker wetu Geru Pia anatusupport sana kwa hizi miradi. Hakikisho wangu kwa wazazi, mtuaminie. Since tuanze, this is the seventh year na tunashukuru Mungu hatujawahi pata incidents yote ati mtoto alishindwa kufanya ama tulipata magonjwa fulani. Hatujawahi pata hiyo incident. Tunashukuru Mungu pia hii mradi. Na bila kusahau hii mradi inakuwa free. Hakuna mzazi hata mmoja ametoa shilingi. Na tunategemea pia wakitoka hapa watakuwa na nguo mpya kupitia governor. Tanunua, amezoea kununua nguo hapa hivi. Na najua pia itafanya. Si mara ya kwanza, ataifanya tena. Yeah. Umuhimu ya hii tohara, kwanza tukiweka kwa hii program yetu, tuli come up na hii initiative kwa sababu tulifanya survey, tukapata kuko na watoto wengi sana wako na umri kubwa ambapo hawaendi hiyo nini jandoni kwa ajili ya nini ya mahitaji ya ambayo iko inagharimu sana, iko na mahitaji mingi, madaktari, iko chakula, watu wa kuangalia, iko na a lot of challenges, na ambapo wazazi saa hizi na pia tunaona maisha vile ilivyo hawawezi, na pahali tungesaidika sana ni pahali kama kanisa, lakini basi tulipata tukaona kanisa ndio pahali cheap maybe ni 9000. Tukaangalia tukaona ni inakujaga this month karibu ya December. Mzazi ndio yeye amemaliza shule, anaanza kufikiria mtoto ataenda nini grade hiyo ingine, ataenda form 1, ataenda ndio hii Christmas. So wazazi wanakuwa pia held up na hizi, tukakuja tukakama up na hii initiative tuweze kusaidia. Ndio pia ile bulliness, juu kuna wazazi walikuwa wanapeleka watoto wao pia nini secondary na hawajafanyiwa circumcision, na nena kuwa bullied huko, mtoto mpaka wana drop out shule kwa sababu ya hiyo maneno. So tuliangalia hizo challenges zote na tuko sawa, ndio tukakama up na hii idea, na tunafurahia sana vile wazazi walitushikilia. Bila wazazi kwanza hatuwezi kuwa na hii mradi. Tukarudi tukaona vile waheshimiwa wetu wametushikilia. Asante.
Kwa majina ni Mchungaji Anton Maina, naishi pale Menengai kwa kijiji inaitwa Magata na shiriki na Faith Mission International. Kwanza ni kushukuru Mungu kwa kutupa hii siku njema ambayo tumeweza kuwa mahali hapa, na pia hili jambo tumekuja kufanya hapa, narudishia mheshimiwa senator na mheshimiwa wetu Fadhili Susan pamoja na Mburu kwa ile kazi nzuri wamefanya. Nimekuwa na hii shughuli kwa sasa hii ni mwaka wa 4 nikiwa kama spiritual leader, ambayo tunakuja kila siku kufundisha hawa watoto maadili. In fact, hawa watoto wametoka in different places, different environment, na huwa tunawa group kwa vile wamekuja na miaka yao, halafu tunaanza kuwafunza kulingana na kadiri ya miaka yao. So tunawafunza mambo ya jambo la kwanza kiungu, kuwaingiza kutoa pale walikuwa kuwaleta katika mambo ya kiungu. Pia tuko na counseling, na mwenye tunapata kuna shida yoyote, kwa sababu wengine wametoka kama hao wametoka street, huwa tunaweka kando na hao wengine, tunaweza kumamenta na kutransform them. Hata wengine kama last year kuna watano walitoka hapo street tukawapeleka kwao nyumbani, na hata baada ya kutoka hizo wiki mbili huwa tunafuatilia na wazazi. Wakati watatoka hapa tutawafuatilia na ndio tuweze kuona kwamba hawa watoto wametransform. Hii jambo ni jambo la muhimu sana. Nimeona watoto wamebadilika, na kwa sababu hata sisi tumepitia hiyo hali, lazima tuwafunze kutoka sasa. Kama sasa wametoka kwa utoto wameingia katika stage nyingine, na nashukuru Mungu kwa sababu ili group ambayo tumekuja iko hapa sasa mbele ni group wametoka Pipeline, wengine nimesikia wametoka Kabatini, wengine wametoka Nyamaroto kwa vijiji, na ni kusema ukweli hawa wazazi wengine, kuna wazazi in fact alikuwa analeta mtoto kutoka Nairobi, wanaishi hapo kwetu na hakuwa na kitu. Na nilipomwambia hii mradi kuanzia juzi, watoto wao wawili, mmoja ni wake na mwingine ametoka Nairobi ameletwa mahali hapa kwa sababu hawakuwa na kitu, but ni mradi ambao umesaidia sana. Na Mr. Mburu, Susan, you have done a great things and God will bless you. Unaweza kuona kama si kitu umefanya, lakini kuna watu umetransform hapa na watakukumbuka miaka yote.
Kwa sababu in fact tumewaambia kwamba ni courtesy from Mr. Mburu, Sam Mburu na Susan Kihika and Fadhili. May God bless you a lot. Unaweza, hii ni kitu wewe unaweza ona ni kidogo, lakini kwa wengi ni kitu kubwa sana wakati huu. Na wakati huu tumekuwa na wazazi hapa, tumeongea na hawa na wazazi wengine, in fact ni kulia wamelia, na although kuna wengine nafikiri wametubeba vibaya, lakini ni watoto wamekuwa under age, na hiyo under age, mtoto wa miaka 12, tumewaambia next year tuko na nafasi tutafanya hiyo shughuli na tutaendelea na hawa. So mimi ni jambo ambayo tunafanya sasa hapa hivi, mnaona wamekaa hapa. Jambo la kwanza ni kuwaongelesha, tunaongelesha. Baada ya hapo ndio wanaenda kwa daktari, ndio wanaenda kwa room zao. Otherwise, for those 12, 2 weeks we are going to be with them. I think siku ya tarehe ya kutoka utakuja kupata wametransform, na tutakuwa na sherehe ambayo hata wewe Mr. Mburu na Susan, Christmas ambayo umepeana, this is the best Christmas. Kama kuna kitu umefanya mzuri, wakati ile mingine unapeanaga chakula, unapeanaga, unakuta watu wamekuja wengi, ni chakula unawapea, lakini wanakula wanasahau, lakini hawa hawatasahau what you have done for them. This will never be forgotten. Hata mbinguni imeandikwa. Otherwise, God bless you. Let us continue. Na pia nimeambia pia hata wazazi, hata nyinyi mko huko nje, tuombee hawa watoto. God bless you. Jambo lingine nilikuwa nataka kuliongeza ni kwamba hawa watoto tuko nao hapa, nitawaita watoto kwa sababu wakitoka ndio watakuwa watu wazima. Tumeanzia na 13 years na tumepata watoto kadhaa vijana 21 years, na tulipotaka kujua, kwa sababu tumengataa kujua hiyo kuchelewa, kusema ukweli ni kukosa. In fact kama sasa kanisa la Catholic hapo kwetu wanalipisha 9,500 for one week, 9,500, na ni one week, na ni 2 weeks, na tumefanya hivi. So unakuta kwamba wazazi wamekuwa hawana mzazi ametuambia hata ni kulia alikuwa analia tulipokuwa tukiongea na yeye. So jambo lingine ningetaka kurudisha shukurani, Mr. Gikaria, you have done a great things. May God bless you. Fadhili, oh my God, may God bless you. We are going to promote you. Oh, ndugu yetu, dada yetu Susan, hakika nimekuambia tena nirudishe shukurani ya kwamba hili jambo umefanya is a landmark, will never be forgotten. Hata kama hautakuwako kwa kiti ama utakuwa, you'll never be forgotten. Hawa watoto hawatakusahau, hata wazazi wao hawatakusahau. The greatest Christmas you have given them is this one, because umesave pesa nyingi. Kama huyo mtoto, hao wazazi walikuwa wanatoka Nairobi, wameniambia they were planning about, kwa mtoto mmoja walikuwa wanamplania more than 15,000 which hawakuwa naye. Alafu kuna timu ambayo tumekuwa naye ambayo ni committee Getao na timu yake ambayo tumefanya hii kazi. Tumeshukuru sana na Bwana wabariki, na mtuombee tufanye hii kazi ambayo tunaenda kufanya ya kukaa na watoto. May God bless you. Mr. Mburu, may God bless you. We need you. Na umefanya kazi muhimu sana, na ndio nimesema kwamba nirudie, kama kuna Christmas njema umepatia watu ni hii, hawatasahau. From today you have done a great things, na najua kwa sababu hata wewe Mburu, tumepitia hii na hata wewe hata sisi, ilikuwa kitu moja muhimu sana. Every year pale tulilelewa, Mr. Mburu uko Solai nini, ulikuwa unajua kila mwaka lazima tupitie, na tulipitia, na unajua kwamba ilikuwa jambo muhimu sana. Kwa hiyo hii jambo unaona hapa, it is a great things you have done na haitasahaulika. Kuna baada ya hapa wakiingia kwa madaktari, kuna soda watakunywa, na it is your courtesy. Mattress tumepokea mattress ambao watalala vizuri. Wazazi hawaku, mwaka hii for the last the other years wamekuwa mama pikipiki imejaa hapa na mattress, but for this years you have done great things. Hata kama hautapeana sikukuu, umepeana already, na hii ni sikukuu kubwa hata kuliko chakula. Chakula tunakula, unatupea 500 ama 1000, ni tena nikule nisahau, lakini hii sitasahau because it's a landmark. Na hii hata wakati wa Musa ilikuwako hapa pia. Nisisahau tuko mpaka na Waislamu wameletwa na ni wamekuwa wakubwa. May God bless you.
Kwa majina naitwa Maureen Wango. Jina langu ni Maureen Wango. Nimekuja leo hapa Bondeni na nataka kumrudishia Mungu shukurani because hii ni siku njema ambayo ameifanya.
Amefanya tumekuja wazazi wengi, na we know that in 2 weeks time that watoto watakuwa wanatoka, and we would like to thank God for our governor and his husband kwa hii kazi ambayo amefanya. We have seen the food imeingia in bulk. We know that in these 2 weeks our children, they will not hawata lack food. When tutakuwa tukitoka hapa, watakuwa kama wamekuja wakiwa thin, watakuwa wametoka, watatoka kama wako fat. And my second, ya pili, nataka kumshukuru our MP kwa hii kazi ambayo amejitolea na timu yake yote. As parents we cannot pay him, but Almighty God will reward him in secret. And our third, shukrani yetu ya tatu, tunataka tumshukuru our MCA kwa hii kazi ambayo ameungana na watu wengine kufanya hii kazi na kushikilia watoto wetu. Wengine walikuwa wanaleta mattress, but this year we want to thank God ya kwamba hatujabeba mattress, hatujabeba ndoo, hatujabeba plates, ni food tu wamekuja, yaani watoto wetu wamekuja in bulk. And may God bless you in abundance, our MCA, our governor and our able MP. Mbarikiwe sana.
Tujulishe tu ni jambo gani imekuja kufanyika hapa na pia vile vile umuhimu wake kwa watoto wenyu ni gani?
Jambo ambayo imetuleta hapa kama wazazi, tumeleta watoto wetu tohara, na tunajua tumewaleta kwa mikono mizuri, and the chairman is here and we know that kazi yake haitaenda bure. Tuko na wapishi, tuko na everyone, even the doctors are here. We know that watoto wetu hawata lack anything. They are in safe hands.
Umuhimu wa hii shughuli kwa watoto wenyu?
Umuhimu wa hii shughuli ni some of us hatukuwa na mahali pa kuweka watoto wetu, lakini kwa sahi wako in one place. We are confident that after all our watoto wetu, they are in a safe place.
Haya, kidogo.
Kwa majina ni Nancy Wanjiku. Nashukuru maana ya siku ya leo tumefika huku Bondeni Primary kwa maana tumeleta watoto wetu wapitie the rite of passage ambayo imefadhiliwa na gavana wetu Susan Kihika na Mr. Sam Mburu na MP wetu Gikaria na Mr. Fadhili. Tunashukuru sana gavana wetu kwa haya ambayo umetutendea. Tunaomba kwamba Mungu akaweza kukukumbuka maana umetutoa mbali. Sisi kama wazazi mostly wa single mother, as for me I'm a single mother, nashukuru sana kwa hii mradi ambao umetupa siku ya leo. Tumeleta watoto wetu ambapo tunaamini wako in the safe hands, tumwacha mikononi mwenyu na tunasema ni asante sana cause me as my son is a firstborn, na nashukuru sana mahali maana nimepata kuweza kumleta mahala hapa, maana kuna wengine wanafika at this age na wawezi kuleta watoto, watoto wana grow bado hawajatahiri. Ndiposa anasema ni asante sana our governor and Mr. Sam Mburu, our MP Gikaria na Mr. Fadhili. May God bless you so much, maana umetutoa mbali na najua kwamba utatupeleka mbali. As for our MP tunakupa kiti ya Senate na Mr. Fadhili tunakupa kiti ya MP. May God bless you so so much.
Je, shughuli hii ina umuhimu gani kwa kijana wako?
Hii shughuli ya siku ya leo muhimu ni kwamba for the first thing tunafuata Biblia. We as Christians tunafuata jinsi Biblia ambavyo imetuelekeza. Still plus inakuza mtoto, anaweza kujua ya kwamba ametoka katika the other age, ameruka katika age ingine ambapo atapatiwa mpaka mashauri jinsi ya kujitunza na jinsi ya kuanza maisha mengine mapya akiwa katika njia ambayo inafaa.
Asante.
Asante.